Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwenye taasisi hii. Kiukweli mnaonyesha jinsi gani mnaungana na Sama Kiba kwenye hii shughuli, na nyinyi mnarudisha kwa jamii kwa upande mmoja, kwa sababu kupeleka habari ninyi ndio kila kitu. Wenzetu Ulaya, timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari. Tanzania kwa sababu ya hizi itikadi zetu za Simba na Yanga kidogo mnakuwa mmewekwa pembeni, lakini mna mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mimi na appreciate hilo jambo, na niseme kama alivyosema mratibu hapa, mimi naitwa Jamhuri Kiwelo Julio na sasa hivi ni dokta. Dokta kwa maana kwamba mimi kazi yangu naweza nikawa ukanikuta sina timu, lakini mara nyingi timu zinapofika uchochoroni huku zinapotaka kushuka, Julio ndo sasa hivi mtu wa kuzinusuru. Kwa hiyo mimi ni dokta wa kuzinusuru timu zinazotaka kushuka daraja, huku acha waanze wale watu ambao wana weledi mkubwa. Lakini kingine niseme tu kwamba kama alivyosema mratibu, timu yangu mimi toka hii mashindano haya mara ya kwanza kabisa nimeanza nayo mimi, baadaye kukaja na mambo ya hapa na pale, wengine wakapewa nafasi, lakini bado Samatta namshukuru kuona kwamba mimi ninafaa na natosha kuwepo katika timu yake. Mwaka huu tunazichanganya hizi timu, timu Samatta na Kiba tunaifanya inakuwa timu moja. Ni jambo jema, na kwa sababu tunavuka maji kwenda Zanzibar kukutana na wenzetu kama ulivyoambiwa, timu Bui pamoja na Faisal. Wale vijana ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wameisaidia Tanzania katika timu za taifa na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameanzisha cha kwao kukifanya kule Zanzibar, na sisi tunasema wacha tuunganishe hapa twende kule. Lakini kingine nacho ni kumnusuru Kiba, maana kila siku namfunga. Sasa angalau na yeye apate kuonja ushindi kidogo. Sasa tunaweka mipango ya pamoja ili tukaichangamshe Zanzibar ambayo ina Rais Jemedari. Ameweza kuona Rais Mwinyi ametengeneza uwanja wa kisasa. Mimi mechi ya jana ya Simba, Amini Azam na Yanga nilikuwepo kule Zanzibar, nimeuona live ule uwanja. Ile ilipofunguliwa sikuwepo, lakini jana nimeona live uwanja ulivyo. Nampa sana bwana mkubwa big up kwa kizuri alichokifanya, na sasa na sisi tunataka tukamsupport kuonyesha kwamba lile alilolifanya huku watu wa Sama Kiba wanataka kumsupport kuonyesha kwamba tunakubaliana naye kwa maendeleo ambayo anayataka. Kwa hiyo upande wangu, timu yangu tutakaa baadaye na waratibu kuangalia, maana tuna wengi. Mwanzo tukisema timu Samatta na timu Kiba, mimi nachagua wachezaji wangu, lakini na kocha wa Kiba anachagua timu yake. Lakini kwa sababu tunaziunganisha, lazima tuangalie tunahitaji wachezaji wangapi ili tuweze kuwa nao, na mimi nitashirikiana na kocha wa Kiba ili kupata hiyo timu. Kocha wa Kiba nafikiri ni Musa Mgosi. Kwa bahati mbaya sasa hivi alikuwa amepata msiba Moshi, yuko njiani anarudi. Kwa hiyo tutakaa naye baadaye kuweza kujua nani na nani watakuwepo kutoka kwake, na mimi kwangu nani na nani atakuwepo, tupate strong team ambayo itaenda kukutana na wachezaji wenye uwezo mkubwa kina Bui. Na maana yake kule nasikia kuna kina Aziz Ki, sijui kina nani. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi kabambe. Lakini kama unavyojua mimi napenda sifa kuliko hela. Nitawakunguta watake wasitake. Kwa kifupi namna hiyo, labda mwingine atakuja baadaye. Usiogope kocha, karibu.
Kwa majina naitwa Mohamed Salah, umaarufu wangu Coach Richard. Ukifuatilia spelling zangu za mwanzo unakuta ni top scorer players. Maana yake Mohamed Salah, alafu unakuja huko unakuta Frank Richard, maana yake kwamba unakuta vitu ambavyo vyote vimechanganyana, unakuta top scorer. Kwanza nimeambatana na kiongozi wangu Hamisi katika Team Fei na Boy kuja katika press. Nimefurahi sana na nawapongeza waandishi sana kwa kuweza kukutana kwa siku ya leo. Mimi kwanza na nukuu maneno ya Mwalimu Julio kwamba ameuona uwanja Amani Stadium. Nimwambie Coach Julio, karibu kama umeuona, nahitaji kwamba uje kuona kwenye pitch zaidi ni nitakapokuja kufanya au nitakapokuja kuadhibu. Hiyo ndio kawaida yangu. Jina langu ni Frank Richard. Nabidi naendelea kutumia lile jina langu na uwezo wangu kama nilokuwa nao. Nabidi karibu sana Amani Stadium, uwanja wa Baba Jemedari fundi ambaye alituwezesha mpaka leo kwamba kuona uwanja ule uko katika hali ya juu na wenye hadhi, Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa Ridhaa yake katupa kubwa ili tukautumikia uwanja ule. Na naweza sema tena karibu sana uje kuona uwanja, umeuona juu, njoo utembelee zaidi.
Wakati nakupiga.
Wakati nimesha kufunga. Nabidi kikubwa zaidi kwamba mimi nimefurahi kwamba kutokana na Team Fei na Team Bui kuungana na Samatta na Alikiba kuhudhuria katika hili tamasha ambalo tunataka tulianzishe ama tunataka tukalicheze Zanzibar tarehe 15. Nategemea tamasha litakuwa zuri kwa sababu ni tamasha ambalo linaunganisha ma players pamoja na walimu mafundi, walimu wazoefu, mwalimu mkongwe na mwalimu kijana wanaambatana siku hiyo kuja kuona. Nabidi na imani kwamba tamasha litakuwa zuri kwa sababu timu zote mbili zina mafundi. Sisi kama Zanzibar kwamba tuna wachezaji mahodari zaidi ama tunaongeza wachezaji wakubwa zaidi katika tamasha hilo, litavutia na lenye nguvu na litakuwa lenye hadhi kwa sababu kila mmoja ana hamu, si kuja kumuona Julio, kuja kumuona Frank Rijkaard nini anafanya, kwa sababu ni kocha kijana. Nabidi ni vitu ambavyo ninajivunia na ndio vitu ambavyo navihitaji kuja kuviona katika uwanja wa Amani, kuonyesha uwezo wetu. Hata mimi mwenyewe katika mechi kama hiyo, mechi moja, nadhani siwezi kumtuma mtoto dukani ama kusema kwamba naweza nikaiachia open mechi hiyo. Ni mechi ambayo iko nyumbani, katika uwanja wangu, katika uwanja ambao naufahamu na uelewa chochoro zote, njia zote, kwamba nafahamu kwamba wakija ni kuwafunga tu, hakuna kitu kingine. Nabidi nitawakaribisha vizuri, kama wanakuja kuona juu, nabidi nitawakaribisha kwenye uwanja chini waje kuona kitu gani ambacho nakihitaji ama kitu gani tunakihitaji kama Team Fei kwamba na Team Bui. Katika benchi langu la ufundi nitakuwepo na coach Shavi ambaye yupo timu ya Simba under 20, ambaye ndo alikuwa ni kocha wa timu.